Dhamira yangu kubwa ilikuwa ni kuja kukutembelea, lakini pia angalau uone heshima ambayo nimekupa kuja nyumbani kukuona. Najua kwa umri wako na afya sasa hivi sitegemee kukuona huko kwenye mamechi huko, sijui ukimbizana na mechi huko.
Haiduruhusu kabisa. Wallahi, alhamdulillah.
Umri uliofika unahitaji kufanya tu ibada na kupumzika nyumbani. Akasema basi nichukue fursa hii kuja kukuona.
Basi kilichobaki mimi na madawa, mimi na hospitali
Kabisa kabisa.
lakini Mwenyezi Mungu anatuweka, lakini kuna kitu ambacho ufanye ili na yeye akusaidie.
Ndio. Kabisa, fanya jitihada kidogo. Ndio.
Nashukuru bwana.
Hilo la kwanza, la pili.
Leo afadhali mtalala vizuri. Lakini tukawa hatujaonana hata kidogo.
Kabisa hatujawahi kuonana. Muda wanasema muda sahihi ni muda wa Mwenyezi Mungu. Sisi tunapoa tunatoa, nitakwenda kesho. Lakini unaweza kukuta inapita miezi, mwaka. Lakini muda sahihi ni ule ambao Mwenyezi Mungu ameupanga. Na nafikiri leo ndio muda sahihi ambao
Endelea bwana,
ndio.
endelea na mipango.
Asante.
Mungu atatufanikisha.
Inshallah. Mzee Jabir,
Karibuni sana.
Naam.
sisi umetumia nguvu kubwa sana kuisogeza hii club mpaka ilipofika. Ni wakati wa club sasa kulipa fadhila. Sasa usije ukakwama na sisi tupo mzee wangu. Hiyo itakuwa dhambi kubwa sana. Dhambi kubwa sana. Dhambi kubwa sana. Kwa hiyo sisi lazima na sisi huu ni wakati wetu sasa. Yeye ameilea klabu wakati wake na sasa klabu inapaswa kulea. Kwa hiyo msije mkakwama kwa chochote, sisi tu. Tumeleta zawadi kidogo. Tunaomba tukabidhi zawadi. Kuna mto. Huu mto wa Yanga, Mzee Jabir.
Naona
Wa Yanga kabisa. Usilalie mto wa timu nyingine, wa kwako na wa mama huo. Jezi. Alafu jezi
majina.
hii ni ya kwako Mzee Katundu. Imeandikwa jina lako kabisa.
Alhamdulillah.
Unaweza kusimama ipokee.
Simama basi pokea.
Pewa jezi.
Hapa. Hapo. Haya, pokea.
Jazakallah khair.
Hii sasa ishike hivi Mzee Jabir. Unapiga jaketi lako la Yanga hapo wakati wa baridi hapo. Lakini pia tumekuletea na shuka.
T-shirt.
Shukrani, mashallah.
Shuka la Yanga. Ukilalia shuka bwana.
Mashallah.
Shuka la Yanga hili.
Inshallah. Imefika.
T-shirt ya kushindia. Kaa nje hapo.
Hii ukitoka nje hapo umepiga zako msuli hapo. T-shirt yako mzee wangu.
Mashallah, alhamdulillah.
Shika huko. Sawa.
Alhamdulillah.
Hai kidogo ya kwako.
Jazakallah khair.
Sasa wewe ndio
Historia ya Yanga.
Hii sasa Mzee Jabiri, hii ni historia ya kuanzishwa kwa klabu ya Yanga na viongozi. Klabu ya Yanga ilianzishwa tarehe 2 mwezi wa pili mwaka 1935 chini ya uongozi wa Mzee Athmani Mwenyichande. Wakati huo viongozi walikuwa wakiitwa patron.
Watu
Okay. Kwa maana yake patron ndo alikuwa kama mwenyekiti wa club sasa wakati huo.
ndio mwenyekiti.
Katibu wake alikuwa Mzee Chonjo Mwichande. Uongozi huu ulidumu mpaka 1939 mpaka mwaka 1940 Upatro nilishikwa na mzee Omari Musa Kitaje, mzee Mwikwaju. Katibu wake alikuwa Rehani Kingo hadi mwaka 1947 48. Alishika mzee Jadeni, katibu wake alikuwa Mohamed Said Kinega. Mwaka 49 mzee Kondo Salim Kipwata. Mzee Kipwata ndiye mwanzilishi wa kadi za upenzi. Iliwakuta wasomi kuingia Yanga, na wakati wake alikuwa katibu wake alikuwa mzee Kitwana Kondo. Mzee Kitwana Kondo huyu KK ambaye alikuwa mbunge Kigamboni.
Alikuwa
Alikuwa mbunge Kigamboni. Huko alikuwa katibu wa Yanga. Mwaka 1949. Se. Mimi babangu amezaliwa mwaka 1945. Kwa hiyo babangu labda ana miaka 4 wakati huo. Marehemu mzee wangu.
Kumbe nampita sana. Mimi 32.
32. Mashaallah. 32 maana sasa hivi 90.
92, 91, 99.
91 sasa hivi. Mashaallah.
Mashallah, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Na wewe sasa uongozi wako ulianza mwaka gani?
Naandika yote kutano.
Iliandikwa hapa.
Katibu mkuu mpaka mwenyekiti mpaka mdhamini,
Ndio. Ndio, wakati wako sasa.
yote utakuta huko.
Okay. Utakuta nitapitia vizuri niyasome.
Basi kidogo kidogo mpaka umemaliza.
Sawa. Mimi nakushukuru sana.
Jazakallah.
Amin, amin. Asante sana.
Jazakallah mwanangu, alhamdulillah.
Nashukuru sana.
Asante.
Nashukuru, nimefurahi kukuona.
Amina.
Mwenyezi Mungu akupe afya.
Amina.
Tunakuombea afya, tunakuombea umri mrefu, tunakuombea furaha na tunakuombea mwisho mwema.
Amina. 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 Inshallah.
Hakuna jambo kubwa kama hilo. Mwenyezi Mungu wote atupe mwisho mwema.
Alhamdulillah.
Sisi katika hali ya kawaida duniani hapa tumeletwa kwa ajili ya kufanya ibada. Mwenyezi Mungu anasema hatukuwaumba binadamu na majini isipokuwa illa liya'budun, isipokuwa wafanye ibada.
Hapana shaka. Ila liyabudun.
Na ndio hilo lengo kubwa la kutuleta hapa.
Basi inshallah.
Sasa tukiondoka hapa tunapaswa kuwa tumekamilisha ibada. Maana hakuna swali jingine tutaulizwa inshallah.
Alhamdulillah. Kabisa.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema na tunakuombea.
Amina, amina mwanangu.
Na wewe utuombee sisi vijana wako.
Amina baba, endelea bwana. Naona nasikia ni zako unazofanya klabuni.
Ndio.
Alhamdulillah, uendelee hivyo hivyo.
Nashukuru sana mzee wangu. Asante. Unajua wachezaji wa sasa hivi hapa wa Yanga?
Nawaona tu kwenye television lakini
Kuna wachezaji wanaitwa kina Max Nzengeli, umeona?
huyo sijamuona.
Aziz Ki, umeona?
Aziz Ki na nimemuona.
Diarra, Khalid Aucho,
Nimemuona. Huyo kabisa namjua.
Bakari Mwamnyeto,
Basi ndio mwana mjukuu tena.
mjukuu kabisa, Dickson Job, au umeona?
Job wote.
Wanafanya vizuri hao vijana.
Basi inshallah taendelea hivyo.
Inshallah.
Mimi nakushukuru sana.
Asante. Karibu.
Asante sana. Haya.
Haya, asanteni.
Haya, nakimbia.
Haya, asanteni, karibu sana.
Asante. Haya. Asante.